International, na tunapenda wageni, tunamwabudu Yesu aliye hai. Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hivyo iwapo umekuja Ukunda na utaishi hapa, tunakukaribisha. Labda umesema wacha niwatembelee, sasa tunakukaribisha kabisa uwe mmoja wetu. Ama kanisa mnasemaje? Lakini iwapo uko on transit na imekupendeza uje hapa uabudu na sisi alafu uelekee na safari yako, pia tunasema karibu, tunapenda wageni. Haleluya. Ni wakati wa neno. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anisaidie niwe mfupi sana. Luka Mtakatifu. Naanza pale mlango wa 7:16, tasoma tu. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo, akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marhamu yenye marhamu, chupa ya marimari yenye marhamu. Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguuni machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, na neno nitakalo kukwambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwaambia wote wawili. Katika hao wawili aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, naona ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani, unampenda Yesu? Amesemaje? Hebu tusimame kidogo. Tusimame kidogo. Wanamuziki njoni kidogo. Njoni kidogo alafu tutaendelea. Haleluya. Kuna waimbaji hapa leo? Njoni tu. Nataka tumwambie Yesu, Yesu nakupenda. Amen. Nataka tumwambie Yesu, Yesu nakupenda. Haleluya. Yesu we nakupenda. Hebu piga piga hiyo, hebu piga piga hiyo, piga piga hiyo. Haleluya. Mko tayari waimbaji eh? Mko tayari sio? Yesu we nakupenda. Yesu we nakupenda. Yesu we nakupenda. Yesu we nakupenda. Yesu we. Yesu we. Yesu we nakupenda. Bwana Yesu we nakupenda. Yesu wangu we nakupenda. Yesu we. Yesu we. Yesu we nakupenda. Yesu we nakupenda. Bwana Yesu we nakupenda. Yesu we. Amen. Amen. Mwambie jirani, ni kweli vile umeimba? Ni kweli vile umeimba? Yesu anapenda watu. Amen. Mwambie jirani, Yesu anapenda watu. Amen. Lakini leo nataka nikupatie mtazamo tofauti. Kuna watu pia wanampenda Yesu. Amen. Wengine wameokoka kama wewe na mimi. Na kuna wengine wanampenda Yesu lakini hawajaokoka. Labda utashangaa hawa watu ambao hawajaokoka na wanampenda Yesu, wanampenda Yesu namna gani? Hilo ndilo somo la leo. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa tumesoma huu mstari katika Luka mlango ule wa 7. Na alipokuwa Kapernaum akafanya mikutano yake ya hadhara pale, lakini pia katika mji fulani Mfarisayo mmoja, sema Mfarisayo. Amen. Mnaelewa Mfarisayo ni mtu aina gani? Teacher, unajua maana ya Mfarisayo? Mfarisayo, unaelewa ni watu aina gani? Nani anaweza kutuambia Wafarisayo ni watu aina gani? Reverend, Mafarisayo ni watu gani?
Wafarisayo ni watu ambao yale wanayasema sio wanatenda. In short, they are hypocrites.
Reverend anasema hawa ni mahypocrites. Si ndio? Nani mwingine? Chairman, Mafarisayo ni watu gani?
Mtu wa Farisayo na Masadukayo, yaani wale wasomi na wale walikuwa katika sheria.
Katika ufahamu wako wa Biblia unaona Mafarisayo Walimsupport Yesu ama walikuwa wapinzani wa Yesu? Walikuwa wapinzani wa Yesu. Amen. Sasa nataka tuanzie pale. Sasa kati ya hao wapinzani wa Yesu, mfarisayo mmoja akamwalika Yesu dina. Sema dina. Ama tuseme lunch. Amen. Akamwambia Yesu, na kualika kwangu nyumbani chakula cha mchana. Farisayo huyo. Bwana asifiwe sana. Na Yesu haku mind. Amen. Yesu aka accept ile invitation. Akaenda nyumbani kwa nani? Kwa mfarisayo, amealikwa lunch. Na kuna mwanamke mmoja, maandiko yanasema ya kwamba alikuwa ni mwenye dhambi sana. Tafsiri zingine zinasema huyu mama alikuwa kahaba. Sema kahaba. Akapata fununu ya kwamba Yesu amealikwa lunch katika hii nyumba ya mfarisayo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hapa kuna mfarisayo amemwalika Yesu na kuna kahaba ama mwenye dhambi naye ameingia hapo ndani kwa sababu amepata fununu ya kwamba Yesu ameingia. Bwana asifiwe sana. Na alipoingia yule mama ambaye Biblia inasema ya kwamba alikuwa mwenye dhambi sana, akanyemelea katika miguuni mwa Yesu, akafungua marihamu ya bei ghali. Sema marihamu ya bei ghali. Nyinyi mnatumia perfume? Mama, mnatumia perfume? Wewe unatumia perfume gani? Hata hujui. Huyu mama anataka kunichekesha wewe. Anasema anatumia perfume lakini haijui perfume gani. Okay, hiyo unawatumia ni yako. Hebu turudi kwa Biblia. Yaani huyu mama alichukua marihamu, marimari, akaenda. Bwana asifiwe sana. Akaenda akaifungua na akaanza kumwanoint, yani akamwagia Yesu. Akamwagia Yesu mafuta. Mengine akamwaga kichwani mwake, alafu akampangusa nayo miguu. Kile cha maana ni kwamba haya marihamu yalikuwa ya bei ghali. Tafsiri zingine ni kwamba aliyanunua kwa mshahara wake wa umalaya mwaka mzima. Bwana asifiwe sana. Unafikiri ni kama pesa ngapi za Kenya? A salary of a harlot. Nani ana idea? Wacha niwapatie calculation. Pale beach kuna bei mara mbili. Kuna 2000 na 3000. Kuna bei mara mbili. 2000 ama 3000. Unajua mimi huwa nafanya utafiti. Nyinyi anyway, haya ni mashaka yangu niacheni mwenyewe. Lakini nilifanya uchunguzi, wale makahaba wa Diani sana sana kule beach wana bei mara mbili. Moja 2000 na ingine 3000. Sasa ni wewe uchague. Wewe mteja, unataka ya 2000 au unataka ya 3000? Lakini tuchukulie ilikuwa ni 3000. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo 3000 mara mwaka mzima ni pesa ngapi? Mahesabu ya haraka haraka. Kwa siku 3000. Nasemekana ni kama milioni 1 hivi. Bwana asifiwe sana. Yaani huyu madam akasema wacha nikammiminie Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kile cha kushangaza ni kwamba alipokuwa akifanya hivyo alikuwa akilia machozi. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Akimwambia Yesu, Biblia wanafikiri yule kahaba alienda kumentice Yesu into business. That's a very wrong interpretation of the Bible. Kuna watu wanasema huyu madamu alikuwa ameona mteja katika Yesu, kwa hivyo akawa ameenda kumentice. That is a very wrong interpretation. Huyu madamu alienda, alisikia kumpenda Yesu na akajiuliza, mimi kahaba ambaye dunia hainikubali, dunia haiwezi ikanichukulia vizuri, mbele ya Yesu nitajipresent namna gani? Akapiga bongo, akasema nitachukua ile marihamu ya nguvu ambayo bei yake ni mshahara wangu wa mwaka mzima, naenda kulia mbele za Yesu, labda nitapata favor. Sema amen. Wale wamekuwa hapa asubuhi, tulikuwa tumefundishana ya kwamba wale watenda dhambi usiwaone hawana haja na Yesu. Wengi wao ile hali walionayo haiwapendezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wako katika zile hali lakini wanajichukia. Wengine wao ni makahaba, lakini baba zao kule bara ni watu walio na nafasi kubwa katika serikali. Sasa anashindwa, ilikuwaje mimi nikawa kahaba na mimi babangu kule ana shamba la kahawa? So hiyo kazi anaifanya na anasikia vibaya sana. Amen. Na wakienda bara hawasemi nafanya ukahaba, wanasema mimi niko na salon Diani. Nimekwambia nimefanya research vizuri. Wanasema niko Diani, niko na salon. Hawajikubali ile hali walionayo, na wanatafuta mtu ambaye anaweza kuwaonyesha masi. Kile cha ajabu ni kwamba hawa watu wanatafuta masi za watu, lakini badala ya kupewa hizo huruma wamepewa kejeli. Wanaitwa makahaba, wanaitwa malaya, wanaitwa makuro. Majina mengine ni gani? Machangudoa. Majina mengine? Kiruka njia, sijui changamadoa. They have all those names. Hakuna yule ambaye anaona uzuri ndani ya huyu kahaba. Bwana asifiwe sana. Lakini wacha nikwambie, kama umeokoka na una roho ya Yesu ndani yako, laiti ungeelewa ya kwamba hawa watu wanatafuta njia ya kujikwamua, badala ya kuwakejeli ungewa embrace, ungewakumbatia. Sema amen. Na huyo Mfarisayo akajiuliza ndani ya moyo, mimi nimealika Yesu hapa ndani nikidhani ni nabii. Ni nabii. Nabii gani huyu ambaye hawezi kutambua huyu mwanamke ni kahaba? Nabii gani huyu ambaye hawezi kujua kwamba huyu mwanamke ana dhambi? He, laiti angejua. Sema amen. Ni wavulana ambao hamjaoa, kahaba akaokoka vizuri, unaweza kumkubalia kama mke wako? Halo? Ah, uko hapa teacher? Suppose kuokoke kahaba mkubwa Diani na aseme nimeacha ukahaba. By the way, makahaba ni watu wazuri, ni huwa wakiumbika wanaumbika vizuri sana. I'm telling you, huwa ni wazuri. Huwa ukiwaangalia miguu yao inapendeza. Bwana asifiwe sana. Shida tu ni kwamba ni makahaba. Amen. Lakini kama ni figa wako sawa. Unaweza ukakubali kumuoa kahaba au okoke vizuri, aseme nimeacha ukahaba. Wavulana mnaweza mkaoa kahaba? Wengi wanasema no, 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 no.
Sasa kama hamwezi kuwaoa, mnataka waokoke waje wafanye nini huku? Na hiyo ndio swali lazima tuulizane. Sasa wakiokoka kule na wamekuja kanisani na hamwezi mkawakubali, mnatakia nini waokoke? Si hiyo ni kusema wabaki huku? Simseme amen. Hayo ndio mambo yanafanya wale jamaa hawawezi wakaokoka. Maana already ndani ya mioyo yetu we have got a negative attitude. Lakini Yesu alikuwa tofauti. And I wish hiyo roho ya Yesu tuwe nayo, ya kwamba wale tunawahubiria kule nje tuwakubali vile walivyo. Sema amen. Hiyo amen kweli inatosha? Hivi tunaenda kuhubiri watu waokoke, kumbe hata wakiokoka hatuwezi kuwa embrace. Yesu akamwambia, sikiza Simoni, sikiza Simoni, nimeingia hapa tangu kitambo, hujanifanyia lolote. Lakini huyu mwanamke tangu alipoingia hapa, angalia yale amenifanyia. Amenibusu, wewe busu tu. Wewe kumbe unaangalia, haufanyi kitu. Ananibusu, ananipaka mafuta, ananipangusa pangusa na nywele. Wewe hata maji ya kunywa hujanipa. Bwana asifiwe sana. Ukweli nikisoma Biblia, Biblia inaniambia ya kwamba Yesu alipenda kula na wenye dhambi. Wakati mwingine angeenda faragani, angeenda retreat na wanafunzi wake, lakini alipendezwa sana miongoni mwa wenye dhambi kula na wao, kunywa na wao. Huyo ndio Yesu. Bwana asifiwe sana. And that was the beginning of the conflict kati ya Mafarisayo na wale wengine. Wakasema, ikiwa huyu ni nabii kweli, inakuwaje anakula na kunywa na wenye dhambi? Halo? Kama huyu ni mwana wa Mungu kweli, kama ni nabii, inakuwaje anakula na kunywa na wenye dhambi? Sema amen. That was the conflict. Yesu naye alikuwa ni mzuri, manake alikuwa na wisdom ya hali ya juu sana. Elewa, wakati wa Yohana Mbatizaji, Yohana Mbatizaji hakula mikate. Yohana Mbatizaji hakunywa mvinyo. Amen. Wakampiga jina. Haleluya. Wakamwambia, na huyu naye anakaaje huyu? Alikuwa hanywi mvinyo, alikuwa hanywi mkate, hakupenda kula Yohana Mbatizaji. Yesu amekuja mwana wa Adamu, yeye alikuwa anakula mikate, yeye alikunywa mvinyo, yeye alijichanganya na wenye dhambi na makahaba na wote. Akasema, angalia huyu mlafi kweli huyu. Mlafi huyu Yesu, angalia vile anapenda kula. Angalia vile anakula na wenye dhambi, anakunywa na wao. Huyu Yesu. Kwa hivyo Mafarisayo hakuna vile ungewafurahisha. Yohana Mbatizaji alijinyima, wakamwambia huyu naye ana shida za kwake, lakini Yesu naye wakamwita mlafi. Bwana asifiwe sana. Nasema hivi, kama Yesu alipenda wenye dhambi, hatuna budi kuwapenda wenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Hatuna budi kuwa embrace wale ambao society imewakataa. Hello? Because that is our calling. Tunasema ya kwamba our calling is to reach the unreached and to preach the gospel, kuhubiri injili. Lakini let me tell you, hatuendi kuhubiria watu waliookoka, tunaenda kuhubiria wenye dhambi.
Sema amen. Na wengine ukiwaangalia huwezi ukawa hawapendezi. Wengi ni wagonjwa, ni wachafu, ni walevi. Bwana asifiwe sana. Hawana pa kulala, hawana chakula, kwao walikataliwa. Leo hii umeita watu wamekuja, wamesalimisha maisha yao kwa Yesu, na sasa wamejileta kwenu ama wamejileta kwetu na matatizo yao yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani, penda wenye dhambi, maana Yesu wako alipenda wenye dhambi. Amtaka kusema, mwambie jirani, kula na wenye dhambi, maana Yesu alipendezwa na kula na wenye dhambi. Amen. In a different version wanasema laiti mafuta haya yangeuzwa, pesa hizi zingesaidia watoto mayatima. Bwana asifiwe sana. Lakini watoto mayatima na msamaha wa dhambi ni nini? Ina gharama kubwa sana. Na nikauliza, hawa wanasiasa waje makanisani au wasije makanisani? Waje. Lakini sisi tunasema wanaleta sadaka zao za dhambi hapa ndani. Sadaka zao wameiba, wanazileta kanisani. Wanakuja kuchafua madhabahu ya Yesu. Bwana asifiwe sana. You see, hiyo ndio conflict iko katika Kenya saa hii. Wanasiasa wanapokuja makanisani, maana leo wamejaa makanisani kila mahali. Leo wanasiasa, siku hizi wanasiasa wanapenda makanisa, na wakienda wanabeba pesa. Sasa kuna hiyo tetesi ya kwamba hawa watu wanachukua pesa zao za udhalimu wanazileta ndani ya kanisa. Ni haramu hii pesa, hii sadaka ni haramu, ni najisi hii sadaka. Wangapi wanasema hata kama najisi tuipokee hivyo hivyo, mikono juu? Wangapi wanasema tusipokee, mikono juu? Mbona siwaelewi? Yesu akamwambia Simoni, sikiza Simoni, ingia adabu. Watu wawili walikopeshwa, mmoja dinari 500, mmoja dinari 50, wakashindwa kulipa na wakasamehewa. Kati ya hao ni nani aliyesamehewa sana? Simoni akasema yule aliyekopeshwa nyingi. Akasema umejibu vizuri sana. Huyu ni kahaba, dhambi zake ni nyingi kuliko zako, lakini angalia kile amefanya. Amelia. Akamwambia Yesu, natubu. Hata kama mimi ni kahaba, but I need your mercies. I need your touch. Naomba unisamehe. Na siombi tu bure. Naleta sadaka ya mwaka mzima ya ile dhambi zangu zote nazimwaga hapa kwako. Bwana asifiwe sana. Wakanung'unika. Wakasema huyu jamaa nabii lakini ana taabu sana. Nakwambia penda wenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Nataka tuanze kutafuta makahaba wa diani, tuwaambie dada, na ukahaba wako Yesu anakupenda. Ni wangapi wanaweza kufanya hivyo? Maana tunaishi nao katika maploti, maana tunaishi nao katika magorofa, maana tunafanya kazi na wao, maana tunatembea tembea na wao. Unafikiria kwamba kahaba anaweza kuokoka ama hawezi kuokoka? Makahaba wanaweza kuokoka. Na wacha nikwambie, hawa watu ambao tumewapuuza, kama tunaweza tukawatarget, Na tukawaingiza kanisani na wakatubu kisawasawa, kanisa linaweza kupona. Maana wakitoa wanatoa vizuri. Wale watu huwa wakitoa wanatoa. Mimi ni mshuhuda wao. Bwana asifiwe sana. Lakini Mkristo wa NEEMA Church ameokoka sana, hawezi kutembea na kahaba barabarani. Ploti anayoishi kukiingia kahaba anasema hii nyumba nitagura. Ninawezaje kuishi na watoto wangu mimi kukiwa na kahaba hapa ndani na vituko hivi vyote? Badala ya kumkangia samaki na sima ya moto, umwambie dada, hata ukiwa wewe ni kahaba, njoo tule kwangu nyumbani. Umuonyeshe the love of Christ. Inawezekana baadhi yetu hapa tulikuwa makahaba kabla ya tuokoke. Ukweli hapo urongo? Najua wewe hata nikikuuliza kama ulikuwa kahaba, nyosha mkono, huwezi ukanyosha mkono. Lakini haiwezekani ya kwamba tuliokolewa tukiwa watakatifu. Tulikuwa wenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Tunaweza tukaanza kutafuta hao wenye dhambi na tukaanza kuwaenzi. Mama mapenzi, utafute mwanamke mmoja Mgiriama hapa Diani ambaye hajaokoka, umpende mpaka aje kanisani. Hata usimhubirie, mpende tu. Mbona mnipigie makofi, hamnielewi? Mimi najua ndugu aliokoka kwa sababu ya dada. Dada alikuwa mzuri na ndugu akawa amesema, hey, nitafanyaje nimuoe huyu dada? Akachunguza chunguza akaamua yule dada huwezi ukamuoa, maana yule ameokoka na wewe hujaokoka. Hiyo namba 1. Kwa hiyo ndio tuanze hii story, ni lazima ufanye nini? Uokoke. Akasema kuna mengine ama ni hayo tu? Kuna mengine ama ni hayo? Kuokoka tu. Akaokoka. Aliokoka for real. Sema amen. Alipookoka, isipokuwa the motive ilikuwa ni kumua yule dada, lakini gospel ikaja ikapigwa ndani ya kanisa. Akapigiwa gospel, akapigiwa gospel mpaka akaelewa the true meaning of salvation ikaingia. The true meaning of salvation ilipoingia, haya mambo ya dada yakamtoka, akasikia ya kwamba there is something more than kuwa yule dada. Akasikia akapenya kabisa na akasema kumbe kwa Yesu kuna uzuri. Lakini dada alifanyika kuwa chambo. Sema amen. Wadada mkitongozwa msiwe tight sana. Najua hiyo mtasema amen. The idea here is to bring people to church. Yaani watu waliokuwa wameokoka siku zote hawakutaka wale ambao hawajaokoka kumfikia Yesu. Mfano ni ule wa asubuhi niliopeana. Zakayo alipenda kumuona Yesu, lakini alikuwa mwenye dhambi. Alikuwa mfupi na alikuwa ni mtu ambaye amejulikana. Alikuwa ni mtu mwenye mali, alikuwa ni mtoza ushuru, alikuwa amejaa utajiri haramu. Haikumpatia satisfaction. Unajua kuna watu wana pesa na hawana amani. Mnajua mamjui? Kuna watu wana pesa na utajiri, lakini pesa zao hazijawapatia peace. Wanauliza, where can I get the true peace? Na kumbe ni mtu mmoja tu achukue nafasi kumwendea yule baba.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kumpenda yule mzee, mwambie mzee, vile ulivyo Yesu anakupenda. Njoo ndani ya kanisa. Kwanza wewe ukiingia ndani ya kanisa umalizi wiki 5 tunakufanya mzee wa kanisa. Tumia lugha yoyote waje kanisani. Sema amen. Mzee ambaye ana mali na hana amani, akija Pesa yake ataspendi wapi? Si ataspendi church. Ni wangapi wataanza hiyo kazi? Kila mmoja alete mtu mmoja. Teacher, hawezi leta mtu mmoja. Mtu mmoja, usilete wawili. Mmoja. Yaani muonyeshe huku kwa Yesu kuna raha. Watu wengi uniuliza, wewe bwana, mbona umetushinda? Una nini? Siri yako ni nini? Mganga huyu ulimpata wapi? Nikamwambia njooni niwaambie. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe unakaa tu umejaa pesa kila wakati. Nikamwambia hey, msinione hivi. Hata hivi nimesimama hapa sina kitu. Lakini would you say sina pesa? Sasa watu uliuliza, mbona wewe unakaa tofauti na wanaume wengine? Nikamwambia sikiza, kuna jamaa ambaye nimemwembrace. Anaitwa Yesu. Sema amen. Wale watu wakinywa mnazi wakiwa wamelewa huwa wanasikia vibaya. Unaonaje wewe saa 3 za asubuhi mtu amelewa chakari hata hajui? Mwingine akaniambia, pastor, mimi siku hizi nikinywa mnazi silewi tena. Nanywa mpaka nichukue mwingine nijimwagie ndio nisikie kwamba mambo yako sawa. Nikamwambia jimwagie kama hiyo ndiyo sawa. Mwambie jirani wenye dhambi wana taabu. Mwambie wenye dhambi wana taabu. Wanatafuta mtu wa kuwaondolea hizi taabu. Huyu mama mke wake amemreject. Kwa hiyo akienda nyumbani hana peace na mke wake. Na yeye bila pombe hawezi kusurvive. Unajua kuna wanaume bila pombe hawa, mwambie jirani hawa. Kwa hivyo asipokunywa hawezi hata kuongea na watoto, hawezi ndani ya nyumba. Kuongea na mama hawezi kuongea ndani ya nyumba. Yaani ndio aeleweke yuko ndani ya nyumba mpaka awe top. Yaani hiyo maisha ni ya taabu, si ndio eh? Na mama hiyo hali haipendi. Kwa hivyo you can imagine ile maisha wanaishi ndani. Laiti angepata mtu akamwambia ya kwamba njoo kwa Yesu utapata raha. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani, anza kupenda wenye dhambi. Wape nguo. Hawajaokoka lakini wape nguo. I'm sorry for this eh. Tunapeana nguo hapa, si ndio? Tunazipeleka wapi? Makanisani. Can we change it now? Tuzipeleke kule kwa watu ambao hawajaokoka. Bwana asifiwe sana. Tutafute wale ambao hawajaokoka, tuwaonyeshe that love ya Yesu. And it is not a big business. Hapa kila mmoja akiwa na bidii ya kusema nataka nipate mtu mmoja, already hii church haitoshi. Hii church haitoshi. Tukienda pale nje tunaenda kutangaza watu, tunaenda kuwatangazia watu ya kwamba kuna NEEMA Church International. Lakini already injili inaendelea kwa kuwaambia watu ambao dunia imewakataa, Yesu anawapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao wenye dhambi hawapendwi mpaka kwao. Yule mwana mpotevu alipomwambia baba yake tugawane, baba alimwambia sikiza, hii njia unafuata si nzuri. Lakini kijana akasema nipe. Akapewa, akaenda, akala na wasichana, akamaliza. Sema amen. Akawa hana pa kuenda. Akili zilipomrudi, maandiko yanasema ya kwamba alisema naenda kwetu. Bwana asifiwe sana. Narudi kwetu, ingawaje sasa kumekuwa si kwetu, maana sina share. Baba alipomwona mwana, Biblia inasema ya kwamba alifurahia sana. Alimkumbatia, akamfanyia sherehe, akamchinjia ndama, akamtengenezea vazi, akamvika pete na viatu.
Sema amen. Wenye dhambi lazima tuwavishe, tuwaoshe na shampoo. Kama wana mafunza tuwatoe, tuwavishe viatu. Yule mwana mkubwa akafyumu, baba, kumbe wewe ni mjinga kama huyu jamaa. Mimi nimekuwa hapa, hujanipa hata mwana kuku nikachinja. Huyu jamaa amepora, ameponda, ndio unamtengenezea haya yote. Hakuona maana kurudi kwa ndugu yake. Jameni, tupende watu ambao wamepotea. Sema amen. Kama kuna mtu kwenu ambaye amepotea na jamii imemkataa, na kupatia kazi ya kufanya, look for that person. Kama kuna mtu kwenu, mwambie jirani, kama kuna mtu kwenu ambaye amekuwa mbaya kiasi ya kwamba familia imemreject, inawezekana kwenu kuna mtu kama huyo. Ajaporudi, can you give him a chance? Niwape mfano ama nisiwape mfano? Nisikia ni mzito mfano. Yaani kule ndani ya Rabai kuna dada mmoja aliolewa, akamchukua dadake akaja akaishi naye. Sema amen. Yule bwana akapendezewa pia na yule shemeji yake pasipo bibi mwenyewe kujua. Unajua kuna wanaume hapa hawana wale hapa hawana akili. Sema kuna wanaume hapa hawana akili. Wewe kama umekaa na mwanamume hapo muulize hapa kuna akili. Unaweza kuona mwanamume ambaye akikaa mbele za watu anakaa mtu shupavu, lakini akili zake hapa la punguani sana. Sasa huyu mwanamume alivyopunguani wa adabu akalala na shemeji yake. Kimijikenda hiyo sijui nitahitaji. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni malingane. Yaani hapo kuna laana huwezi angua. Huwezi angua hiyo laana. Sio wanachukua kondoo wanachinja nini nini, lakini huwa ni laana moja huwezi tengeneza. Sasa hujui ulaumu huyu dada, hujui ulaumu huyu shemeji. Na nyinyi wakina dada, yaani mna shida gani? Unakosa mtu, unapita na shemeji yako. Ah! Ai, hiyo hata shetani anakushangaa. Yaani hiyo ni ya kwako. Shetani ana tunajua kuzini kuko. Mwambie jirani tunajua kuzini kuko. Lakini ikifika hapo, sasa hii maneno ikanijia. Mtu mmoja akatafuta ushauri. Wewe hali kama hii waifanyaje? Wamechinja kondoo, haiwezekani. You see, Wamijikenda wana tabu nyingi, eh? Yaani mmoja wao akiwa mgonjwa, huyu mwingine hawezi enda msalimu. Mnanielewa? Lakini it is that serious. Yaani mmoja akawa mgonjwa kati yao madada, alafu huyu mmoja akakosa adabu akaenda kumtembelea hospitali, yuafa yule mgonjwa.
It is that serious. Nikawaambia sikizeni, mimi si mjuaji sana, lakini vile mtafanya kama ninavyofikiria, chukueni huyo dada na huyo dada mwaweke pamoja, wacha waombane msamaha. Hakuna dawa ingine. Hao madada wawili waliozungukwa wakae pamoja, waombane msamaha. Sijui watatumia mbinu gani, lakini waombane msamaha wa kweli uingie ndani ya nini? Ya moyo, mpaka huyu aliyezungukwa asikie amesamehe, as if nothing has happened. Hiyo peke yake italeta uponyaji. Mtachinja kondoo na mbuzi, changanyeni na paka, haiwezekani. Bwana asifiwe sana. And therefore Yesu anapopenda wenye dhambi, what he wants, anataka kuwaleta katika msamaha, anataka kuwaleta katika reconciliation. Hawa watu wamelaaniwa. Sema amen. Am I speaking something? Kuna wakati nilimesi na mamangu. Mimi na yeye hatukuwa tunaongea. Mamangu mzazi. Unajua sikuzaliwa vizuri sana. Sinione hivi. Ni wokovu tu umenisaidia. Bwana asifiwe sana. So mama akataka kunikanyagia. Nikamwambia mama, utanikanyagia mpaka lini? Wewe si una bwanako? So kanyagie yeye. Bwanako akija kuchelewa hapa nyumbani usemi. Mimi ndo nikija saa 1, umetoka wapi? Umetoka wapi? Umetoka wapi? Ukiniona na msichana, oh mimi sipendi nilikuwa na wasichana. Ukiniona nimeenda kule yaani hii maisha nitaishi namna gani? Sikiza mama, ishi maisha yako na mimi niishi maisha yangu. Sema amen. Haikumalizika vizuri. Tulivurugana sana. Na for 3 good years tukawa hatuelewani, hatuzungumziani, hanipigii simu. Nyumbani chooni siendi na Ukunda akanyagi. Kila mmoja akae ngangari. Sema amen. Pende wenye dhambi. Mwambie jirani, penda wenye dhambi. Wanapokuja kwa Yesu watapata msamaha wa dhambi. Hakuna msamaha mwingine wataupata unless to embrace. Bwana asifiwe sana. Ndugu akasikia vibaya ya kwamba ndugu yake amefanya nini? Amekuja. I thought ange rejoice. Labda brother umekufa na ukimwi. Kumbe you are back. Glory to God. Jamaa lilifura, hata ile nyama iliyochinjwa hakuonja. Hebu nikwambie, huyu jamaa aliyekuja alichinjiwa kondoo mzima. Watakuniambia alikula kondoo nzima yote? Alikula kilo 5. Unaona alikula kama kiasi gani? Si alikula vipande viwili vitatu tu. Jamaa likafura. Likasusia. Bwana asifiwe sana. Nakwambia kama umekasirika, mwambie jirani kama umekasirika na kuna chakula, kula kwanza, alafu endelea na safari yako ya hasira. Bwana asifiwe sana. Hii kanisa, you see, nilipokuwa nasoma hili neno jana somewhere, nilikuwa napata zile clips vile zinakuja ya kwamba kumbe kujaza kanisa si kazi kubwa. Hii kanisa tunaweza tukaijaza within no time. Lakini shida ni kwamba hatupendi kuassociate na wenye dhambi. Na nikapeana mfano hawa malaya wa Ukunda. Kuna wakati na mpaka sasa.
Huwa sina ubaya na wao, maana mimi ni mwalimu na nyinyi hamje kusoma pale kona. Wale wakuja ni wale wa kule beach. Sasa nifundishe ama nisifundishe? Nyinyi ambao ni watakatifu wenzangu hamji, hamnisupport. Nafundisha kompyuta hamji, nafundisha Kifaransa hamji, nafundisha accounts hamji. Wale wanaokuja ni wale ambao ni wenye dhambi. Sasa nikiwakasirikia nitakula nini? So kuna mmoja alikuwa lazima awe close, anaandikiwa barua kwa wazungu wake 5 kwa wiki. Na unajua barua moja ikiandikwa huwa ni 800. Barua moja tu ikiandikwa mistari ya mapenzi pale ni 800. Kwa hivyo zikiwa 5 kwa wiki ni pesa ngapi? Unaona siishi vizuri? Sasa akija anataka ukae na yeye close katika ile hali aliyo. Ukimwonyesha eti wewe ni pastor na yeye ni kahaba, anakuambia mimi nimekuletea kazi na unataka kuwa close. Nataka nikae close na wewe nikwambie yale yangu na uandike. Kile nakwambia mimi ndio utaandika hapo kwenye barua. Mwambie nampenda sana. Haya, andika. Mwambie alipokuwa hapa miezi miwili iliyopita, we andika hiyo. Sasa saa ingine huwa najiuliza, nimekaa katika vile tumekaa na huyu dada, mavazi yake ni compromising tayari, eh? Sasa hata washirika wakija wakiniona nimekaa na huyu dada wataanza kunielewa namna gani? Na hawana haraka. Unaandika na nakwambia, akiandika mistari mitatu nakwambia hebu nisomee kuanzia mwanzo mpaka hapo umefika. Unamsomea, anakwambia ehe, haya endelea sasa. Kwa hivyo yani usiwe na haraka na yeye. Na anakuangalia kwa macho, akiona tu kuna dalili za kwamba unampuuza puuza, kesho haji. Kwa hivyo unamwandikia mpaka atosheke. Haya. Anakwambia sasa pesa zako twende Equity. Hakwambii naenda Equity nije, anakwambia twende Equity. Ukanisaidie kutoa Western Union. Yaani kipindi umalizane na yeye kuna vile mmeinteract kidogo hapo, si ndio? Mmevuka barabara, mmekuja, mara nakwambia mwalimu twende pale tukanywe juice. Yaani kusia anataka asikie kwamba amepitisha wakati wa kutosha na wewe. Na wewe ni pastor. Bwana asifiwe sana. Lakini niliposoma hili neno nikasikia kutiwa ujasiri ya kwamba hata Yesu mwenyewe hakuwa na issue na makahaba. Sema amen. Maana walipokuja katika hiyo hali ya kumwagia mwagia mafuta na kumbusubusu, Yesu alisema yes. Sikuja kwa walio wazima, nilikuja kwa walio wagonjwa. Nataka nikwambie, Yesu alipenda wenye dhambi zaidi ya waliokuwa wazuri. Mfano anasema ya kwamba kwani nikiwa na kondoo 100 na 99 niwe niko nao salama kwenye zizi na mmoja amepotea, kati ya mmoja na 99 walio salama, nani nitakuwa na concern na yeye? Bwana asifiwe sana. So Yesu alipenda sana wenye dhambi na alikuwa na compassion na wao, na hiyo ndiyo conflict iliyokuwako kati ya Yesu na wale waliompinga. Anakula na kunywa na wenye dhambi. Alipoingia kwa Zakayo, Watu wakasema mtu huyu ambaye anapora mashamba ni mtoza ushuru, hata hivi ana kesi kotini, si ajabu. Yesu ameshinda hapa. Maanake Yesu alishinda na hakushinda bure, alisema leo nitakula na wewe mchana mzima. Wakasema yes, bila shaka zile Zakayo wameiba, labda wameenda kugawanya na yeye na Yesu. Sema amen. But it is the wrong notion. The church is supposed to carry the shame ya wale walio na dhambi. Yaani zile aibu zao tuzibebe sisi. Amen. Tubebe aibu zao, tuwakubali, tuwaembrace, tuwavishe, tuwaoshe, tuambie Yesu anakupenda. Hata kama atakuja hapa akiwa hajavaa vizuri, mwambie don't worry, Jesus loves you the way you are. Tutainyakua hii diani ije kanisani, kwa sababu kile kimekuwa baria ni kwamba sisi tulio ndani hatujawapenda wale watu. Yaani wanafunzi wa Yesu walikataza watu wasije karibu na Yesu. Hata watoto wadogo wenyewe waliwawekea baria. Yesu alipoonekana watoto wakasema Yesu, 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 Yesu. Wakina Yohana Petro akasema, "Hey, ni watoto, shika sana, kwenda." Yesu akawaangalia akasema, "Hey, waacheni watoto wadogo waje, maana ufalme wa Mungu ni wao." Hebu jiulize kwa dakika moja, ni wangapi umezuia kuja kwa Yesu? Unawezekana kuna vile unaweza kuwa umezuia watu wasije kwa Yesu. Namalizia kwa kusema, wakati mtu ni mgonjwa sana, sema mgonjwa sana, mgonjwa sana. Mati, mtu akiwa mgonjwa sana ameshinda Msambweni, anapelekwa wapi? Anapelekwa Coast? General. Akishinda Kinondo anaenda wapi? Akishinda Msambweni anapelekwa Makadara. Akishinda Makadara Kenyatta. Sema amen. Sijasikia mtu ameambiwa wewe umeshinda Kinondo, wewe umeshinda Msambweni na imeshindikana Makadara, sasa ile imebaki tukupeleke kwa Yesu. Ama mshasikia nini? Kwa Yesu hakuna referral. Mama, kwa Yesu hakuna referral. Huku kwa Yesu hakuna referral. Yaani referral ni madaktari tu, Kinondo, Msambweni, Makadara. Makadara, Kenyatta. Kikiumana Kenyatta, India. Hatuwezi tukasema tutapeleka mgonjwa Makadara, lakini kama haiwezekani Makadara, tunafanya referral kwa nani? Kwa Yesu. Tunaweza ama hatuwezi? Hivi pale jirani ukiomba, huwezi ukaombea wagonjwa, na kama hakupona, what do you do? Wewe pia unasaidia ile Msambweni. Si ufanye referral aje hapa kanisani. Mwambie mimi nimegonga ile size yangu, lakini kama haijapenya vizuri, twende kwa Yesu kanisani kwetu. Hii ngoma pale kanisani huwa haisumbui sana hii ngoma. Naaman alipokuwa mgonjwa, kulikuwa na kamwandada pale, kafagiaji, kamedi. Anamuona baba dadi anateseka, ni mkubwa, ni jemedari, lakini hamna namna. Kaangalia yule. Ah, aibu hii itaondoka lini? Kale kamaid kalikuwa kana imani ya Yesu.
Bwana asifiwe sana. Akasema, we, hii ngoma huenda ikawa siwezi. Sema hii ngoma huenda ikawa siwezi. By the way, si kwamba eti mwenye dhambi. Sema tu ni ngoma huiwezi basi. Haimaanishi hujaokoka. Yule maid akasema, we, laiti baba angeenda kule Samaria. Kuna nabii wa Mungu kule ambayo hii ngoma ataimaliza within no time. Referral, mwambie jirani kuna referral ndani ya Yesu. And I think hapo ndio Mungu anatuangalia. We refer sick people to the world powers. Bwana asifiwe sana. Na yule jamaa alikuwa na kusitasita. Labda niende ama nisiende. Labda niende ama nisiende. Lakini mama akamwambia, si umeambiwa tu kitu kidogo uende, si uende. Mzee akabeba. Mzee akafanya nini? Akabeba. Alipofika pale, alikuwa na waraka wa mfalme. Na yule nabii alipotoka pale, alikuwa ashapata ujumbe. Amen. Ngoma ilikuwa imefika tayari. Alipofika pale akaambiwa, hiyo ngoma ndogo sana. Hiyo ngoma hata si lazima tushikane na wewe. Nenda Jordan, kajitimbukize mara 7, kale vyako. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama tunaweza tukafanya referral, wale ambao wanasema wameenda, wameenda, unasikia kuna wengine wanasema wameenda kwa waganga imeshindikana. Sasa ikishindikana, maandiko yanasema ya kwamba pale mwanadamu amenyosha mikono ndio Yesu anafanya nini? Anaanzia. Situwaambie kama waganga wameshindwa, njooni NEEMA CHURCH. Unafikiri hawatakuja? Acha nikwambie. Kuna watu huwa wagonjwa na wasipone, wakokote waendako ndio waseme Yesu nakupenda. Akijua hapo anapigwa tu power na anaamka na anapona. Aliyeshinda waganga wote, aliyeshinda waganga wote anashangaza ulimwengu. Eti huyu amepona huyu. Huwa yeye amepona wapi? NEEMA CHURCH. Iko wapi hiyo kanisa? Twende pia wewe. Sema amen. Nitaleta wangapi referral? Simama kwa miguu yako. Nitaleta wangapi referral? Kuna watu wanateseka maana hawajui kwa kwenda. Lakini let us refer people to Jesus. Hii kanisa itajaa. Bwana asifiwe sana. Penda malaya, penda wenye dhambi, penda walevi, penda yeyote ambaye hapendeki, mwambie Yesu anakupenda. Wanapenda kusikia ujumbe kama huu. Ukileta mmoja na mimi mmoja na wewe mmoja na kila mmoja mmoja, hii kanisa by April itakuwa imejaa. Na wengine wataokoka, watakombolewa. Yale yote wamefanyia mwaka mzima wataleta ndani ya kanisa. Pigia Yesu makofi mazuri sana. Nyosha mikono yako. Kama umekaa, naomba usimame tafadhali. Yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana asifiwe. Amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Anaweza, anaweza, asifiwe. Amefufuka kifoni, anaweza. Na kila ulimi wewe ni Bwana, wewe ni Bwana utuponyaye. Wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako